Habari, leo nataka kuzungumza na wewe kuhusu aina za mivunjiko ya mifupa ama fracture. Labda pengine ni wewe ni katika watu ambao walishawahi kuvunjika mifupa. Sasa nakwenda kukuambia baadhi aina za mifupa ama aina za mivunjiko ya mifupa na madhara yake. Aina ya kwanza hujulikana kama transverse fracture. Transverse fracture ni aina ya mpasuko wa mifupa, lakini madhara yake ni maumivu makali sana. Mtu ambaye alishawahi kupata fracture ya namna hii huwa anapata maumivu makali sana, na hasa hasa pia hata kama amepona kipindi cha baridi huhisi maumivu makali sana. Lakini aina ya pili ya fracture ni oblique fracture. Hii ni fracture ambayo inaonyesha kama picha hii inavyoonyesha hapo. Madhara yake pia hupata ugumu katika kutembea. Mtu kama huyu huwa hawezi kutembea kwa muda mrefu, huwa anahisi maumivu kama bado yanaendelea, na ndivyo ilivyo, maumivu inabaki katika mifupa hiyo. Lakini aina hii ya tatu hujulikana kama Green stick. Green stick fracture, hii ni fracture ambayo anaipata watoto. Sio kama mtoto anavunjika, hapana, ila mifupa yake inakunjika kutokana na ajali anayokuwa ameipata. Shida ama madhara yake huwa yanapata maumivu makali sana. Vile vile kuna aina fracture nyingine hujulikana kama comminuted fracture. Hii ni aina fracture ambayo mfupa huvunjika vipande vipande, na madhara yake ni upasuaji, na hasa upasuaji wa muda mrefu. Mtu wa namna hii anaweza akakaa hospitalini kwa muda mrefu huku akiendelea kupata matibabu. Labda nikuulize wewe ambaye ulishawahi kuvunjika mifupa, je, huwa unapata maumivu ya mifupa hasa kipindi cha baridi? Kama ndiyo, nijibu ndiyo, lakini nikusisitize kwamba hata kama ulishawahi kuvunjika mifupa, hakikisha unatumia dawa hii ya Glucojoint ambayo mimi ninaitoa, kwa sababu kadiri unavyozidi kuvunjika ama kukua zaidi, basi ujue mifupa yako huwa inapoteza calcium ambayo inafanya wewe uweze kuondekana na maumivu hayo. Niambie, unapata maumivu hayo sasa hivi?